Eliud Menjo ni mmoja wa watu watatu waliofariki kufuatia mzozo uliotokea kati ya wenyeji wa Chebarus na maafisa wa KDF siku ya Jumamosi.
Marehemu amewacha watoto wanne. Sasa naomba hata rais mwenyewe aone hii mambo ambayo imetendeka hapa na achukulie hatua kuliko watu tuteseke namna hii.
Kilomita chache kutoka hapa ni boma la Joel Kibet. Yeye pia alifariki katika mzozo huo. Kwa mujibu wa familia hizi, shamba hili linalong'ang'aniwa ni lao, kwani mababu zao walilinunua.
Imekuwa ni mambo ambayo wanajeshi wanalima mashamba hapa na hatujui hii mashamba ambayo inalimwa na jeshi ni biashara gani ambayo wanafanya hapa. Wazazi wetu walinunua hii shamba kwa mzungu, hatukuja kuishi tu bure hapa hivi.
Hatupo tayari kuhama hapa. Mimi nilizaliwa hapa 1971 mpaka saa hii niko hapa. Tumeishi hapa, niko na watoto hapa, nimepeana watoto hapa, sina mahali penye tunaenda.
Zaidi ya familia 30,000 zinasemekana kuishi katika ardhi hii ambayo ni kama ekari 5 hivi.
Urging the government, kama if at all these people should get out of this place, we ask you politely that you should compensate them. If at all they are going to get out of this place, wapatie mahali ambapo watakaa, kwa sababu hata sheria inasema ya kwamba mtu akikaa more than 10 years, hiyo area ambayo wamekali ama the place ambayo wamekaa itakuwa ni mahali pao.
Mzozo huo unasemekana kuanza punde tu wanajeshi hao walipofika kwenye shamba hilo na kuanza kupiga hesabu ya ni wapi haswa watawekeza kizingiti cha mawasiliano, jambo ambalo lilielekea kwa wenyeji wa eneo hilo kuandamana, na maji yalipozidi unga, risasi zikafyatuliwa na kuelekea kwa watu watatu kufariki. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.